Uchaguzi wa serikali za mitaa lakini na uchaguzi wa mwaka kesho, tunaomba wananchi wetu kwanza waweze kujitokeza kujiandikisha ili waweze kupiga kura kuchagua viongozi wao sahihi katika wilaya yetu. Lakini pia wananchi wenye sifa za kuwa viongozi waweze kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu ili waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kuanzia kwenye serikali ya kijiji, lakini kwenye vitongoji, lakini kwenye nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge. Na kwa upande wa Mheshimiwa Rais, tunaye rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ukiangalia uchapaji kazi wake unajieleza wenyewe. Ni mtu mwadilifu, anachapa kazi usiku na mchana, mtu asiyechoka, ni mlezi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kupepesa macho. Sisi tunaamini tu kwamba ikifikia muda basi ndani ya wilaya Kakonko tutampa tena mitano yake. Ratiba ya uchaguzi ndani ya wilaya imeshatolewa na tumeisambaza kwenye kata zote. Ni jukumu la kila mwananchi na viongozi wetu wote wa maeneo hayo kuhakikisha ratiba ile wanaifuata. Zile event zote zilizopangwa pale basi tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunazizingatia. Nitoe rai tu, kwa kuwa sisi tuko mpakani, wako baadhi ya wananchi inawezekana wanaingia huku Tanzania kwa ajili ya shughuli zao, pengine sio raia wa nchi hii. Zoezi hili wao haliwahusu. Zoezi hili ni la Watanzania peke yao. Mtu ambaye ni raia wa nchi jirani hatakuwa na ruksa ya kuweza kushiriki kwenye uchaguzi wa nchi yetu ndani ya wilaya hii ya Kakonko. Kwa hiyo niombe sana viongozi katika maeneo yetu yote ya mipakani tuwe makini, tuweze kujua kwamba watu wote wanaojiandikisha ni wale ambao wanatoka kwenye maeneo ya kwetu. Tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanikiwa katika zoezi zima la uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa, kwa maana ya uongozi wa vijiji pamoja na vitongoji.